Niko na mtangazaji wa Yanga TV, lakini pia ni mtangazaji wa zamani wa Mpenja TV. Sisi ni familia. Na kwa sababu tunazungumza michezo, basi tukutana na mwanamichezo mwenzetu, tunazungumza naye michezo.
Yeah.
Bwana Alwatan, mimi nimefurahi kukuona.
Nimefurahi sana kukuona Jeni. Nimefurahi na mimi pia. Nimefurahi kukuona katika ardhi ambayo ina vitu vingi na ndivyo ambavyo vimetuleta huku Mapinduzi. Wanasema tunakuja kwenye michezo lakini utalii, tourism, it is sports and tourism. Nimefurahi sana kukuona Jeni.
Yaani ukiniona unakumbuka kitu gani?
Nakumbuka vitu vingi tulivyokuwa tukifanya kazi, lakini nikikuona napata hamasa kwamba wapo wanawake ambao wana vipaji, wanafanya kazi kwa bidii, kwa sababu Jeni umekuwa miongoni mwa wasichana ambao wanatangaza vizuri, wanafanya vizuri kazi zao. Kwa hiyo nikikuona nafikiria the future is bright. Tasnia ya habari hasa inahusisha wasichana ipo katika mikono salama na future yao inakwenda kuwa vizuri kama watu watafanya kazi kwa bidii, wakachukua pengine mazuri yako wakaongeza, vile ambavyo wanahisi ni mapungufu wakaachana navyo.
Sawa, tulikuwa tukizungumza vitu vingi sana. Niliingia Mpenja TV nikikukuta Alwatan kama ikiwa na miezi miwili hivi. Tulikuwa tunazungumza vitu vingi sana. Ni kitu gani ambacho hujawahi kuniambia rafiki yangu?
Kitu cha Mpenja TV?
Ambacho kilikuwa kinahusu Mpenja TV wakati tuko pale. Hujawahi kuniambia?
Sikuwahi kukuambia kwamba nilikuwa nawasiliana mara nyingi sana na Baraka Mpenja. Kuna wakati sisi vijana tunapiga piga simu nyingi mpaka kwa marafiki zetu wa kike. Kuna wakati tunapigiwa simu na rafiki yako wa kike, simu yako inatumika, ongea na nani? Na Baraka Mpenja. Sikuwahi kukuambia kitu, lakini nilikuwa naongea sana na bosi kwa sababu tulikuwa tunatamani kufika sehemu kubwa sana. Mimi na Baraka Mpenja tulikuwa mwanzoni kabisa Mpenja TV inaanza, nafikiri tulikaa tangu Mpenja TV ipo kwenye makaratasi hivi, Mpenja ananiambia tunatakiwa tufanye hivi, tufanye hivi. So tulikuwa tunajua wapi tumetoka, wapi tunakwenda. Ndio maana tulikuwa tunaongea mara nyingi sana na simu. Sikukwambia hilo, nakwambia sasa hivi.
Sawa, bwana hilo kaniambia. Alwatan, tumekutana uwanja wa Amani hapa Zanzibar kwa ajili ya Mapinduzi Cup 2023 na Yanga tayari wako hapa, na ndio maana hata Alwatan Abdulaziz mtangazaji wa Yanga TV umemuona hapa, kashuhudia pia Mbungi Singida Big Stars dhidi ya KMKM. Singida Big Stars wakiondoka na ushindi wa magoli 2-0. Mchezo unaofuata Singida Big Stars watakwenda kukutana na Yanga. Tuambie Alwatan, kwanza tukiacha huo na Singida, niambie kwamba kuhusiana na mchezo ambao umeutizama Singida Big Stars dhidi ya KMKM, huku Singida akiondoka na ushindi wa magoli 2-0 na ni mara yao ya kwanza kushiriki. Na mchezo wao wa kwanza pia kwenye Mapinduzi Cup.
Of course dakika 90 ndo huwa zinaamua matokeo. Umezungumza kwamba swala letu la kuwasili hapa, kwanza tutakuachia fadhila pasi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepitia usafiri wa maji. Unajua usafiri wa maji ulivyokuwa na changamoto. Ukianza safari yote unasema bismillah, ukifika alhamdulillah. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, tumefika na nguvu na ari ya ajabu kabisa ambayo pengine wananchi hawatotegemea kukiona kile ambacho huaga tunakitoa kila siku. Tulikuwa tukizungumza na Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto na Eric Johora, ananiambia wanapenda kutumia jina mzazi, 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 finali nimeichungulia nimeiona. Sasa kama wachezaji wamechungulia wameiona, na wanajua wananchi wanataka nini, wanajua viongozi wanataka nini, kwa sababu unapozungumza wananchi unazungumza timu yenye viongozi imara.
Yaani wamechungulia fainali ya Mapinduzi.
Engineer Hersi Said, President, unamzungumzia Vice President Arafat Haji, unazungumzia meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ali Kamwe, unamzungumzia CEO.
Fundi sana, alafu hatujamuona bwana. Kamwe rafiki yangu yuko wapi?
Anakuja, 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 akaniagiza kwa nenda kazungumza na Jeni Kishai. Ndio nafikisha salamu zake. Kuna CEO Andre Mtine, viongozi makini. Kuachana na viongozi, benchi la ufundi Profesa Nabi anachokifanya, wananchi wenyewe wanasema oh, Nabi ataenda peponi, inshallah ataenda peponi kocha yetu. Mashabiki wa Yanga, yani unapozungumza wananchi unazungumza timu ambayo ina ubora wake na ukubwa wake. Kilichotuleta hapa Jeni ni kufanya vizuri. Huwezi kufanya vizuri, huwezi kuchukua kombe la Mapinduzi kama hujamfunga KMKM, hujamwadhabisha pale. Huwezi kuchukua kombe la Mapinduzi kama hujamnyanyasa mara ya pili Singida Big Stars. Huwezi kuchukua kombe la Mapinduzi kama hujashinda mechi zako nyingi. Wanajua kilichowaleta wachezaji wetu. Alhamdulillah, umeona baadhi ya wachezaji wameongezeka pale. Yakuba Sonyi, Lazarus Kambole wamekuja kuongeza nguvu kwenye timu, lakini kwa sababu tupo kwenye kombe la Mapinduzi, wachezaji wetu wanafahamu hawa under 20 tulioleta sio under 20 wa mchongo, wamekuja kuongeza nguvu. Yupo mchezaji mmoja under 20 Jeni, anaitwa Kilakala, beki wa kulia.
Kilakala wewe.
Huyo beki anaweza kutoka kukimbia hizi mita 100 zaidi ya raundi 10 ndani ya dakika 3. Beki wa kupandisha na kushusha mashambulizi.
Alwatan.
Anaitwa kama anasema ni uongo sawa.
Huo ni uongo au? Huo ni anasema huo ni uongo.
Mimi wananchi waje uwanjani, wasiseme wanakuja eti kwa sababu wanakuja kuwapa hamasa labda ama wanaingiza mapato. Hapana, waje kushuhudia burudani ambayo wananchi wameleta. Under 20 walioletwa kuongeza nguvu katika timu yetu wana balaa kubwa. Yupo golini safari hii Eric Johora. Nikuambie kitu kizuri kuhusu Eric Johora, yule ambaye wengi labda walimkatia tamaa kama ambavyo watu walikatia tamaa Young Africans dhidi ya Club Africain na tukaenda kumfunga Mwarabu kwao, ndicho ambacho anakuja kukionyesha Eric Johora. Mazoezi yake yaliyokuwepo kabla ya kuja kwenye Kombe la Mapinduzi yalikuwa hayamithiliki. Golini ilikuwa inawekwa taa kule Avic Town usiku, inawekwa taa nyuma ya goli, mbele kiza hivi, vinarushwa vitenesi na golikipa, kocha wa magolikipa huyu Sudi Slim huyu. Kocha mzuri sana, kocha aliyewatoa magolikipa wengi. Kina Metacha Mnato unaona ametoka kwake, magolikipa wakubwa ametoka kwake kina Shaban Kado. So Johora alikuwa anarushiwa vitenesi hivi, ana taa ipo nyuma Jeni Kishae, niamini maneno yangu, taa ipo nyuma ya goli. Johora anarushiwa vitenesi, ana vidaka vile vitenesi, kisha ile taa ndo inakuja inamulika Eric Johora, kipa dunia, wanamuita kipa dunia Eric Johora.
Eric Johora anadaka. Kwa sasa hivi anamuita kipa dunia.
Kipa dunia ndio jina ambalo anaitwa kule kambini Avic Town, na kitu ambacho anakuja kikionyesha kama mwenyewe amesema tunaweza kwenda fainali na kufanya vizuri, kaichungulia fainali, basi sisi ni nani tumpinge?
Kaichungulia.
Sisi kazi yetu ni kwa support, kuwaita wananchi waje kushuhudia kile ambacho Johora amekizungumza.
Sawa, Alwatan unakaa karibu sana na wachezaji na mara nyingi mimi nakuwa nafuatilia mazungumzo yako wewe na wao. Napenda pia unafanya kazi nzuri sana. Kwanza nikupe hongera kwenye hilo.
Yeah, nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana. Asante sana kwa sababu nafikiri umri wangu ni bado mdogo, nina nafasi kubwa ya kufanya vizuri zaidi. Hicho ulichoniambia nimekipokea na nafikiri naendelea kufanyia kazi. Sio wangu Andre Mtine pia aliniambia hivyo, unafanya kazi nzuri, endelea kufanya hivyo. Ali Kamwe ananiambia na kuamini, endelea kufanya hivyo. Basi na mimi napokea, namshukuru Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu nizidi kuboresha, niwafurahishe wananchi. Waendelee kusikia raha. Kwani usikii raha?
Kufanyaje tena jamani?
Si kazi zangu.
Kazi zako nzuri.
Unazipenda eh?
Mimi ni shabiki yako kutoka kitambo, unajua mimi napenda kazi zako.
Mimi mtu wa Yanga.
Sasa umeanza tena unaanza.
Shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga.
Mimi shabiki yako Alwatan Abdulaziz.
Nitakukaribisha Yanga siku moja.
Anasema atanikaribisha Yanga siku moja. Bwana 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 bwana.
Karibu, karibu sehemu ambayo uje umwagilie moyo.
Nije kutembea. Nije kutembea.
Unajua uje kumwagilia moyo wako. Hizi mambo hizi zina nini? Akitoka kuna mtu kumbe una meneja.
Muona kazi. Jamani, na mimi Hussein Masanza muona sasa mvutano.
Una meneja yake.
Alwatan Abdulaziz ananiambia kwamba siku moja atanikaribisha pale Yanga TV. Hussein Masanza anasema nikitoka Mpenja naenda Singida pale. Singida nyumbani eh? Jamani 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 jamani. Sawa, yote kwa yote tunazungumza michezo bwana. Alwatan, mimi natamani uzungumze kitu na watu ambao wanatizama kwa niaba ya wana Yanga.
Wana Yanga, kitu ambacho natamani kuwaambia, wakisikia Yanga inacheza dhidi ya KMKM mchezo wetu wa kesho kutwa, waje hapa kushuhudia burudani ambayo hawajawahi kuona tukicheza katika uwanja huu. Uzuri wa msafara wa safari hii umekuja na makombe jeni. Tumekuja na makombe yetu yote.
Nimeaona bwana. Tena nilikuwa nimesahau, nimeaona.
Umeona makombe yetu tuliwachukua msimu uliopita eh? Hebu yataje kama unakumbuka.
Nisije kama nakumbuka vipi, mimi si nimeaona, kwani ukumbuki?
Kombe la ligi, umeliona kombe lipi?
Nimeona ligi kuu, nimeona la shirikisho la Azam Sports.
Umepata hapo. Masanza hana hata moja hapo.
Kwani kuna lingine?
Ngaa jamii mbili.
Ngao jamii mbili zile. Kwa manne yale yamekuja.
Zipo kwa wananchi, ni fursa. Kama hawajawahi kuyaona yale makombe ni fursa. Kwa sababu tuna uhakika tukija tumekuja na yale makombe, linaongezeka kombe lingine la Mapinduzi, tunaondoka nayo mengi. Unajua ukitembea umebeba mikoba hivi. Wananchi waje, yani kitu ambacho watu kuja kujuta ni kuja katika uwanja wa Amani kuja kutazama burudani. Kuna mechi ya KMKM, kuna dozi tutaionyesha. Kuna mpira mpya anakuja kuweka Cedric Kaze na msaidizi wake Fred Mbuna.
Mpira mpya.
Mpira mpya ambao una jina jipya, mpira wa kigeni huo. Cedric Kaze.
Yaani sio ule ambao tumeuzoea kwa Yanga ule. Huo mwingine huo.
Huo mpya huo una Kilakala, nimekwambia dakika 3 anakimbia raundi 10, raundi 10 hapa. Kilakala beki kutoka under 20. Waje kutazama mpira, waje kutazama jina jipya la mpira unaowekwa hapa katika uwanja wa Amani.
Hapa.
Katika mchezo wa KMKM, katika mchezo wa Singida Big Stars, kwa sababu walikuwa wana Brazil,
Na wameongezeka bwana.
wameongeza Brazil wengine kwenye ile mechi.
Kazadi kaingia. Wewe Kazadi unamjua vizuri.
Kazadi namfahamu.
Kazadi Kasengo.
Sasa amecheza leo hapa.
Amecheza leo hapa.
Kwa nini hujaona alichokifanya?
Zimepatikana clear chance zaidi ya 4. Tunazungumza kimpira. Zimepatikana clear chance zaidi ya 4. Sifa zikaenda kwa golikipa. Oh bwana, msimlaumu Kazadi, yule golikipa ni mzuri. Mayele anakuacha pale. Mayele una shida kumsifia kipa? Wapi uko na Mayele anacheza anapigwa pasi clear chance 4, tunamsifia golikipa.
Kwa Mayele angeweka nyingi pale.
Unamzungumzia mchezaji mwenye magoli mengi sasa hivi kwenye ligi ya NBC. Sasa nilikuwa nakwambia kuna kuhusu Singida Big Stars kwa sababu alikiri Hussein Masanza kwenye miongoni mwa interview kwamba walijifunza, wamepata heshima, wanaheshimu wapinzani. Sisi hatupo tayari kuivunja heshima yetu ambayo tuliiweka kwa Singida Big Stars. Heshima yetu tunaifahamu, tunathamini. Mtu akikuheshimu ukipita na kuamkia shikamoo, marhaba, kuomba hela unampa nini.
Sasa hivi unagawa mpaka hela.
Sasa ndio heshima hiyo. Sisi tunataka heshima yetu tuizidishe. Tunataka tuwaonyeshe Singida Big Stars uchungu wa kushindana na timu kubwa, kama ambavyo kinakwenda kuwakuta kina Hashimu Ibwe kwenye msimamo wa ligi kuu pale NBC. Ndio tunataka tuonyeshe machungu wa kushindana na Young Africans. Huwezi kushindana na Yanga afu ukawa unaishi vizuri tu. Timu ya wananchi jeni.
Kwa mnataka mfanyaje waishije sasa?
Tunataka manyanyaso makubwa sana atafanya hapa Farid Musa Malik, mchezaji ambaye amecheza Spain, anaongea lugha nyingi, mchezaji ambaye muweke beki, muweke winga utafaidi.
Kwa manyanyaso.
Farid Musa nye. Sijui yule Mbrazili ataenda wapi nyinyi yule juu, Mbrazili mrefu ule. Si ndio tunamtaka, anapiga mipira ya juu. Si anacheza mipira ya juu vizuri yule.
Silver.
Yule Mbrazili wao beki anaitwa Silva.
Silva.
Anakunja kaptura humu kama wachezaji wa zamani. Si tunamtaka yule.
Korofi. Umesema kutajia pia wachezaji wenu ambao wanakunja penzi pia Aziz Ki kamtaja.
Aziz Ki anakunja pensi kuonyesha msuli wake.
Nimesikia pia hapo lingine kasema jezi Morocco.
Anamtaja Morocco, anamfananisha na nani? Winga gani? Ukitaja katika mzunguko
Yani hapo kataja wale wanakunja kunja na nini pensi wale.
wapo, si ndio wachezaji wetu wana misuli? Ule msuli Aziz Ki, umemgusa Aziz Ki nitakupeleka mbali jani. Aziz Ki akipiga shuti utafikiri mtu amegongwa na gari. Huo mlio unavulia pu. Muulize golikipa wa Mtibwa Sugar, muulize golikipa
Bwana hata mniache.
wakina Hashimu Ibwe, sitaki kutaja timu. Golikipa akina Hashimu Ibwe, muulize ule pale shuti la Aziz Ki linaliaje?
Kwamba Alhamada
Muulize tu kuhusu mlio, usimuulize kwamba lina uzito, muulize mlio wa shuti la Aziz Ki.
ana 17. Swali lako hilo kutoka kwa Alwatan Abdulaziz, mimi nitakuuliza ningekutana naye.
Muulize. Achana unadunda bu bu bu. Shuti la Aziz Ki linaliaje? Ule mlio wa Aziz Ki kama mtu kagongwa na gari hivi. Anakwambia kuna namna anauweka ule mpira, akiupiga jeni, akiupiga ule mpira Azizi Ki nyinyi. Kwa hiyo bwana aje Singida hapa, kitakachowakuta heshima itaongezeka mara mbili.
Bwana.
Kama walikuwa wakituambia habari za saizi, itakuwa shikamoo, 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 shikamoo zitaongezeka.
Sasa hivi itakuwa
Atakuwa anaamkia sasa hivi kina Hussein Masanza. Mimi mdogo wake lakini najua. Usiniamkie ndugu yangu. Mimi wewe tuendelee kusalimiana kwa sababu heshima itazidi.
yaani wewe sasa hivi ndio unamwamkia kwa sababu kaka
Wao wanatuheshimu, sio wanatuheshimu. Sisi tunataka heshima izidi. Tunajua wananchi wanataka nini. Jeni, kuna lingine tena? Si nimewambia tayari wananchi wanachotaka kufanya.
umemaliza shughuli kwamba umeshatuambia wananchi wanatakiwa kufanya, lakini tukujuze kama ambavyo tulikwambia awali kwamba Yanga tayari wako Zanzibar, wako tayari pia kwa mchezo dhidi ya KMKM.
Nimemaliza.
Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Kaja kuwakilisha wananchi wenzake, wana Yanga, kaupiga mwingi bana bana bana.
Yanga Afrika yenyewe, Yanga Afrika, japo kuna video moja imewekwa bombomu ile na kulipuka hivyo wananchi sasa tuachie lini?
Sasa hizo sifa mmezidi bana.
Linakuja. Kuna siri ambayo watu hawajui, Aziz Ki akifunga goli ananyosha kidole hivi. Nitafute nikwambie waga anamnyoshea nani. Kuna vitu pale engineer amevifanya, nitakwambia hiyo story siku.
Tupe japo kidogo tu nimalize mwenzie hapa.
Kuna vitu pale engineer ananyosha.
Anawakuaga anamaanisha nini? Anamnyoshea nani?
Sasa hiyo kazi nimekupa mwandishi wa habari. Lakini engineer anawapenda wananchi.
Kwa hiyo nitafute.
Kwa hiyo sasa lile bomu ambalo tumelipost, umeona ile post tuliweka ile? Umeiona kwanza Jeni?
Pa pa pa. Kama hamko tayari
Lile post ile. Sisi bado hatujatambulisha wachezaji wapya. Kuna kitiki cha blue pale kimekuja. Kazi inaanza. Yani kwenye hii mapinduzi. Allahu samadu.
waeke notification on.
Weka fika kwenye page ya Yanga, weka notification on pale pop. Alafu unaona kitu ambacho tunakwenda kukifanya. Klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Ukiipata nyingine, nimekaa pale, niite jina unalotaka.
Haya sawa bwana, akamaliza hivyo Alwatan Abdulaziz anakuambia siku zote mwamba ngoma anavutia kwake.
Kila ambaye unakutana naye anazungumzia upande wake, lakini sisi tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia Kefo Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.